Hey everyone, my name is Moryn. Welcome back to my channel. In today's video, I would like to talk about the day the twins came home. But before that, kindly subscribe to my channel and let's start this video. Thank you. Okay guys, from my previous video, you all know that I stayed in the hospital for 40 days. So it was time for us to come home. We were so excited. The doctor called us and he was like, okay, now it's time for you guys to go home. Aki, we were so happy. Tulikuwa tumefurahi. We were jumping up and down. We couldn't wait to come home. We called our families. Actually, I called my parents. I called my sisters, guys. And Aki, I was really, really excited for me to come home with the twins. But that day, unajua ukiwa hosi uko nursery, watoto hawavalishwagi nguo. The only thing they have is their diapers, guys. So sisi tukapewa watoto tukuje nao nyumbani. So you see, we came home. But that night, the kids could not sleep because they were so uncomfortable. They were used to staying without clothes. Walikuwa wanageuka, wanaturn, wanalia, wana stretch. Yani walikuwa tu very, very, very uncomfortable. But finally, wakaadapt. So, in the hospital, when I was there, the nurses used to do everything, guys, for me. Everything. My work was to express the milk, give them, wapatie watoto. My job was to bond with the babies, kangaroo them. Yani hiyo tu ndio ilikuwa kazi yangu, kuja kuangalia kama wako sawa, up and down. But when I came home, it was just me and my husband to figure out how we are going to deal with the two babies as first-time parents. Luckily enough, my mother-in-law stays around. Akanisaidia saidia. My sister-in-law was also here. My sisters used to come to help when they get time. But sasa unajua kila mtu sasa ako na shughuli zake, lazima life iendelee. So sasa ni mimi na my husband tujue venye tutakaa na hao watoto, tujue venye wana behave. And I remember that time msichana wangu wa kazi alikuwa day scholar. Alikuwa anakuja asubuhi, anaenda around 5. So by the time my husband akuje home ilikuwa around 8, almost 9. So unaona hiyo time yote niko peke yangu, msichana wa kazi naye ameenda around 5, so I'm on my own with the kids. So what happened, Aki, I really, really wished like I will go back to the hospital because it was so hard. It was really, really tough at first because I didn't know what was happening, because my kids walikuwa wanalia, wanalia, yani mi sielewi ni nini, mbona wanashinda wamelia, mara nashindwa. Wakiwa hosi they were very, very calm, but when walivyokuja home, yani my kids used to cry and cry, non-stop crying, non-stop. Si diaper umewachange, si kuwaosha, si umewachange, hujawavalisha nguo mzito mzito hivyo. But nguo mzito I used to valisha them because I was really, really scared. Where I live, when it's Rainy season, it gets really really cold. And the fact that my kids were premature, my husband bought a heater. Na alikuwa very obsessed because kwa nursery kulikuwa na joto sana, so kids walikuwa warm. But when we came home kulikuwa na kabaridi kidogo, so we wanted the environment ikuwe the same na ile ya hosi. So heater ilikuwa asubuhi, mchana, jioni, nyumba iko na heater. So we didn't know, we were first time, we were trying to, hatukutaka watu hii tena wakuwe wagonjwa tuanze tena kurudi hosi, you are getting? So guys, ikaendelea tu hivyo. What I didn't know was my milk ilianza kukua very thin. Haikuwa inawashibisha, haikuwa inawashibisha because tukiwa hosi, I think hosi I was calm, na nilivyokuja nyumbani, so because I'm on my, with me and my husband, so ilikuwa tu nijue venye nita deal na watoto. So ilikuwa very tiresome, ikakuwa inanichokesha. Saa zingine una get enough sleep, yani cause watoto constantly they are crying, they are crying, they are crying, and there are certain food sikuwa naweza kukula because when I eat like cereals za kufanya my milk ikue mzuri, one of the twin alikuwa anapata constipation, anaumwa na tumbo. So ikakuwa tu nakula tu just normal food, but not zenye like Africans, they believe if you eat certain food, your milk is going to be very very heavy. So mimi sikuwa nakula hizo chakula, so my milk became very thin. And my kids, because of my milk was thin, my milk, the twins hawakuwa wanashiba. That's the reason walikuwa wanashinda wakilia. And that time we were scared to use formula, so tulikuwa tu tunaendelea tuna hii maziwa, watoto wanalia, bado sijajua maziwa imeget thin, hawashibi cause so mi wanalia, wanalia, wanalia. One day, yani nilikuwa tu nikachukua mmoja, alikuwa tu analia after msichana ameenda, nimebaki peke yangu. Nikachukua mmoja nikamweka on my right, mwingine on my left, wanalia, and me I started crying. So the three of us, we started crying together. We were crying, crying, crying. Luckily my husband hiyo siku alitoka job mapema, akakuja akanipata nikilia, akachukua mmoja. So hivyo ndio ilikuwa tu schedule zetu every time, up and down, up and down. So now one day, one night, because my husband goes to work in the morning, comes in the evening. In the evening tena usiku halali because of the twins wanalia, lazima nisaidie, ashike mmoja na mimi nishike mmoja, so akakuwa halali. So mimi nikasema one day I left him huku akiwatch news, mimi nikasema let me get some rest. Kumbe alivyokuwa na watch news, because alikuwa amechoka sana, akalala. The twins were really really crying, wakaanza kulia nini nini. Nikakuja nikamwangalia, nikapata amelala, nikajiambia wacha nimwache alale because pia yeye amechoka, na plus asubuhi anatakana pia aende job, stress pia maybe huko mdosi anampea stress or vitu kaa hizo. So si mimi nikamwacha akilala, nikaendelea na watoto bado wanalia wanalia. Ilifika mahali I think I got depressed. I think I got it. Mimi nikachukua hao watoto nikaweka kwa bed, nikawacover na nikatoka Nikawaacha wakilia. I left my twins crying. Nikatoka nikafungua mlango, nikaenda for a walk at 2 in the morning, 2 a.m. Nikatoka nikaenda. No one was on the road. I don't know where I was going. I just wanted fresh air. Nakwambia nilitoka nikaenda nikatembea, nikatembea. Kumbe mzee nini, my husband aliamuka akisikia watoto akilia, akakuja kuniangalia, akanikosa. By the time nirudi, nilimpata amechukua the twins, ameketi na wao, anajaribu kuwabembeleza. Mimi na mimi nikachukua kiti nikakaa nje, nikaketi tu nje nipate tu fresh air, but napata fresh air, but the twins kept crying, wanalia wanalia. Nikajiambia tu sawa basi, wacha niingie kwa nyumba tusaidiane. Tukaingia kwa nyumba tukasaidiana, watoto wakalala. In the morning I called my sister, nikamwambia mimi if I know you unaweza taka watoto, na kama unataka, you are interested with kids, please kujia hawa wangu, kwa sababu mimi nimechoka, silali, sina time ya kukula vizuri. Ile time mimi naketi kukula, wameamuka wanataka kukula. Ile time tu mimi najaribu ku get some rest, wameamuka. So I was so so overwhelmed. Nikamwambia kujia watoto, mimi I don't want these kids, I am giving you for free, please just take the kids. I really don't want kids anymore and I don't think I will ever want kids. Hey, my sister we akaniambia, oh, sawa basi. Hakuongea, akapigia my dad. Kupigia my dad, my dad haikukaa akanicall, akaniambia, Moryn, nasikia you are going through this and this and this, please kindly check if the babies wanapata enough milk, wana kindly check, maybe hawashibi, and the fact that they are boys, maybe hawashibi, are you eating enough? Nikamwambia hata time ya kukula saa zingine sipati juu nikijaribu kukula, nikiketi kukula, huyu ameamka, huyu ameamka, they all need my attention. Yani I'm really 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 struggling. So ikaendelea tu hivyo, akaniambia my dad akaniambia, saizi since they are 3 months, just go to the supermarket, you get some porridge flour, ukuje uwatengeneze, maybe watakula washibe. But in my mind nilikuwa, hey, porridge at 3 months and my kids are preemies. Hey, now tukaongea na my husband tukasema, now let's go to the pediatrician, tumwelezee the situation vile iko, tujue way forward venye atatu advise. So tukaamka tukaenda, the pediatrician akatuambia watoto wakunywe NAN formula, but sasa since they are preemies, wao walipewa pre-NAN. Luckily hiyo maziwa iliwakubali vizuri, walikuwa so na supplement maziwa yangu na pre-NAN. So ikaendelea hivyo, watoto at least wakatulia kidogo. At five and a half, my mother-in-law akasema, now these kids, sasa it's time for us niwapatie nini, uji, because nyinyi mnashikwa na stress and it's not even healthy. You guys need also to rest. Hamulali usiku. Mimi nikilala nasikia tu watoto wanalia, watoto wanalia usiku yote, wanalia wanalia, mtaenda wazimu. So akanunua unga akakuja. Since mimi sijui kufeed watoto na plus Sio eti sijui, ni wangu, so naogopa. I was afraid. So akachukua watoto akanionyesha how to feed, how I'm going to feed the twins. Na hiyo siku walikunywa uji, trust you me, aki I slept the whole night. I think niliamka once kuwapea maziwa. Aki that day nilipumzika, trust you me. So nikajua that day it was because hao watoto walikuwa wanalia kwa sababu hawakuwa wanashiba. So guys, that was my experience after coming from the hospital with the twins, and now we are okay. Saizi tunajuana, wanakula vizuri, they are big boys. I thank God. And when I see my children, I see God. Thank you guys for watching my videos, and please, for you to get new videos each and every week, please subscribe to my channel so you can be able to get new video. On this channel, I'll be talking about my experience raising my twin boys, my lifestyle. I will be talking about random things like food, because I'm full of life, guys. Thank you very much. Until next time, bye bye.